Kulisikia neno lako Bwana. Neno lako ni uzima, neno lako ni afya mifupani mwetu. Ukatusaidie Bwana, ukaguse kila mmoja aliyeko mahali hapa. Tumia kinywa changu Bwana kama vile upendavyo. Ninashuka chini ili wewe uinuliwe juu. Katika jina la Yesu Kristo, mkutano huu mzima Bwana tunaweka mikononi mwako. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba tukiamini, amen. Pigie Bwana makofi ya shukrani. Bwana asifiwe. Kipekee sana tena napenda kumshukuru baba yangu Askofu Mkuu Dr. Bruno Mwakibolwa pamoja na senior pastor na wadhamini na wachungaji wenzangu kwa kuniruhusu leo kusimama mahali hapa. Bwana asifiwe. Sichukulii kawaida, ni neema tu, na sio kwamba mimi ninajua kuliko waliokaa huko. In fact na mimi Mungu ananihudumia ninapokuwa hapa mbele. Bwana asifiwe. Pia asubuhi nilikuwa na mke wangu. Sasa hivi kuna binti yetu mmoja anatangaza uchumba mahali alitoka alienda. Lakini pia anawasalimia na aliwasalimia asubuhi waliokuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana sana. Tuna miaka 10 ya ndoa, zaidi ya miaka 10 ya ndoa. Pigie Bwana makofi ya shukrani. Safari yetu imekuwa nzuri, imekuwa ya ushindi, imekuwa ya baraka. Mungu alinipa mtu ambaye tutakuwa naye safarini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kujifunza mchana huu wa leo kwa habari ya nguvu ya ukiri katika maisha ya mwamini. Nguvu ya ukiri katika maisha ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mke wangu tumekaa na mimi miaka 10. Tulipooana tulikaa miaka 3 bila mtoto. Miaka 3 bila mtoto. Na kulikuwa na pressure nyingi. Pressure kutoka nje. Na kama unajua yeye kama mama pia alikuwa hajisikii vizuri. Lakini nikamwambia mimi ndiye mume wako, mimi ndiye nimekuoa. Mungu akitupa watoto ni sawa, asipotupa ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa kipindi kile ambacho alituweka pamoja. Lakini kilichotubadilisha, nimesema asubuhi kuna watu wengi walikuwa hawajui kama tulipitia kipindi kama hicho. Na Mungu akujibu yale maombi yako unayoomba sehemu yako ya siri, ambayo wewe unalia na Mungu wewe peke yako kule chumbani kwako, akayageuze akawe ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka hata mama yangu nilikuwa sijaimwambia, ila nilikuwa najua anaweza kuwa anajiuliza, ila sijai discuss naye, yani sijai zungumza naye. Lakini tunamshukuru Mungu pia alituvusha kwenye kipindi kama hicho. Nikana kumbuka wakati Mungu amenipa ujumbe kama huu, kwamba katika kipindi hicho tulikuwa tunakiri kwamba Mungu kuna siku atatupa mtoto. Tulikuwa tunaamini, tunakiri kwamba Mungu atatupa mtoto. Mungu ambaye hajabadilika, yeye yule jana na leo na hata milele. Yeye ambaye alitokeza maji jangwani mahali ambapo hapana maji. Yeye aliyeweka njia kwenye bahari ya Shamu. Yeye alitoa watoto kwa watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshuhudia hata kwenye kizazi hiki watu wakipata watoto ambao hawakustahili kupata watoto. Tukawa tunaamini kwamba Mungu atatupa mtoto. Na ilifika siku Mungu alitupa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunakiri tukiamini na tukitarajia. Kama Sara alisubiri kwa miaka 90 anasubiri mtoto. Sisi miaka 3 ni nini? Wewe miaka 4 ni kitu gani? Wewe miaka 7 ni kitu gani? Hata ungefikisha 10 ni kitu gani? Mungu ana uwezo. Wewe endelea kukiri na kumwamini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitutendea. Nataka niseme hivi, maneno tunayozungumza na tunayoyakiri katika maisha yetu yana nguvu ya kuumba na kufanya mambo yatokee katika maisha yetu.
Maneno tunayozungumza si ya kawaida tu. Yana uwezo wa kubadilisha hali. Yana uwezo wa kubadilisha situation. Yana uwezo wa kukutoa mahali pamoja, sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yana uwezo wa kukuinua. Maneno tunayozungumza yana nguvu ya kubadilisha hali yoyote iliyoko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ulimi wako unaweza kubariki. Kwa ulimi wako unaweza kufunga. Kwa ulimi wako unaweza kufungua. Kwa ulimi wako unaweza ukatabiri ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi wako una nguvu ya kubadilisha mambo. Kwa hiyo tumia maneno yako kubadili hali unayopitia. Unaweza kukiri ushindi mahali ambapo hauna ushindi. Unaweza kukiri utajiri mahali ambapo wewe huoni utajiri. Unaweza kukiri uzima mahali ambapo huoni njia kama kuna uzima. Nimesema asubuhi kwamba ukisoma Yoeli anasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Huyo mtu ni dhaifu lakini anasema mimi ni hodari. Huyu mtu anaumwa lakini anasema mimi ni mzima. Huyu mtu ni maskini lakini anasema mimi ni tajiri. Huyu mtu ana kesi lakini anasema mimi ni mshindi. Hata kama mazingira hayaruhusu. Maneno yako yana uwezo wa kubadili hali. Wangapi wananielewa mchana wa leo? Nikasema kuendelea kuliongelea tatizo ambalo unalipitia ni kuendelea kulipa uhai hilo tatizo. Unaendelea kulipa uhalali. Unapoendelea kuliongelea hilo tatizo, unalifanya liendelee kuishi. Badala ya kuongelea tatizo, ongelea ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Ongelea ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Na kwa kufanya hivyo utakuwa unainua imani ndani yako. Utakuwa unatibua ushindi ndani yako ambao hukuuona kwa macho. Lakini unapofanya hivyo unaendelea kukiri kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Watu wengi tunachofikiri, maneno tunayozungumza tunaona kama ni maneno tu ya kawaida. Tunaona kama yani maneno tunayozungumza kama ni sauti tu. Wakati mwingine tunaona maneno tunayozungumza kama ni kelele. Wakati mwingine tunaona kama ni mazungumzo ya kawaida. Nataka nikwambie mchana wa leo kwamba maneno ni roho, sio vitu vya kawaida. Ndio maana mtu akikuongelea vibaya, akikusema, hilo neno litapenya mpaka kwenye vilindi vya moyo wako. Litaendelea kukuumiza, litaendelea kukula. Na huenda ukaendelea kulisikia miaka na miaka likizungumza ndani yako. Kwa nini linaendelea kukuumiza? Kwa nini linaendelea kupenya kwenye moyo wako na unaendelea kulisikia? Kwa sababu neno ni roho. Neno lina uzima, neno linaishi, neno lina uhai. Ndio maana linaendelea kuzungumza ndani ya moyo wako. Nimekwambia kwamba maneno ni roho. Ukisoma Yohana 6 mstari wa 63. Yohana 6 mstari wa 63. Biblia inasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sema maneno hayo niliyowaambia ni roho, sema ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo maneno ni roho. Kama ni roho, ukitumia neno unaweza ukabadilisha hali unayopitia. Unaweza kubadilisha situation unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Na adui anachofanya, anakutega kwenye maneno yako. Anakutengenezea mazingira ambayo atataka uongee kinyume na ushindi. Atataka uongee kinyume na uzima. Atataka uongee kinyume na utajiri. Atataka ujione tu wewe umeshindwa. Unaona kabisa hii kansa watu huwa hawaponi. Anakutengenezea mazingira. Hii biashara watu waliokuwepo hapa huwa hawatoboi. Unajua kabisa na mimi siwezi kutoboa. Kwa ugonjwa huu wa mapafu siwezi kupona. Anakutengenezea mazingira ili akutege kwa maneno yako mwenyewe. Ukizungumza tu maneno ya kukiri kwamba utakufa, ujue umeshashindwa. Kama Biblia inavyosema, tunategwa kwa maneno yetu wenyewe. Tunakamatwa kwa maneno ya vinywa vyetu.
Kwa hiyo maneno yetu yanaweza kututega, maneno yetu yanaweza kutukamata. Shetani anaweza kutumia hayo maneno kukushtaki, kuweka uhalali wa kile kitu ambacho unakikiri. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, ni kitu gani unazungumza, ni kitu gani unakiri kwenye maisha yako. Nimekwambia hapa asubuhi, katika madhabahu hii tumekuwa tunakiri mambo mengi sana kwa kujifunza tu kawaida. Juzi tu hapa Bishop alikuwa anasema hakutakuwa na El Nino, wakati serikali imetangaza kutakuwa na El Nino. Leo El Nino iko wapi? Tulikuwa tunakiri hakutakuwa na El Nino wakati kuna tishio. Sio kwamba lilikuwa halipo, lilikuwepo. Wangapi wananielewa mchana wa leo? Unapokiri si kwamba uwe unaona barabara, si kwamba unaona mlango wa kutokea, hapana. Tulikuwa tunasema El Nino haitakanyaga Tanzania, haijatokea. Bishop alikuwa anasema kimbunga hakitakanyaga Tanzania, hakikutokea. Na wakati anasema hayo maneno, kulikuwa na hayo matishio. Sio kwamba kulikuwa kimya, kulikuwa na dhoruba. Kwa hiyo kiri ushindi hata kama uone ushindi. Wewe kiri tu, wewe kiri tu, tamka tu. Mungu atakutendea, atakushangaza. Nimekwambia kwa sababu maneno ni roho.